Sasa mimi naambia Wakenya, nilienda milimani kuomba, na yangu nikisema inakuwa ni ya ukweli, kwa sababu mimi ni mmoja waliongea na Mungu akiwa na Musa. Katika dunia ni watu wawili, ni Mpuru Muntu Aburi na nani? Na Musa. Na nilipokwenda milimani, na niseme hapa wale wasikie, Mwenyezi Mungu aliniuliza, nikamwambia, "Mwenyezi Mungu, ni kitu gani hii mimi naona? Naona dunia ikihangaika, Mwenyezi Mungu." Mungu akaniambia, "Aburi, tia na thina Mpuru bubu." Akanionyesha kwamba mwaka wa 2027 William Ruto akiwa amepita na kura mingi, mpigeni makofi. Akanionyesha ndugu yangu, mtoto wangu mdogo, Bwana John Paul, akiwa kipindi ya miaka 4, pigeni makofi. Akanionyesha rais wa kwanza katika Meru community 2032 atakuwa Professor Kithure Kindiki. Na mimi nimeambia Wakenya hiyo iandikwe mahali, kwa sababu waombaji Mungu, waliomwamini Mwenyezi Mungu hawawezi pata taabu yoyote. Na maandiko inatueleza ya kwamba Marko, walioniamini nitawapatia nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na kunywa sumu wakitapika kwa jina langu. Serikali ya William Ruto ni serikali iko na mafuta. Serikali ya William Ruto haina mtoto wa mgongo wala wa tumbo, haina mtoto aliye na mate wala makamasi. Inaunganisha wote, awe ni Mkamba, awe ni Mwembu, awe ni Mmeru, awe ni Mluhya, awe ni Mkalenjin, wote inaunganisha. Na ndivyo leo hii mtoto wetu, kijana wetu wa Mount Kenya East, waziri mpendwa Bwana Ruku, anaunganisha wote. Yuko hapa mashinani kuleta mamilioni ya pesa tujenge kanisa hii. Na Bwana Ruku, ile kazi ambayo inafanyia watu wa Mount Kenya East na Kenya mzima, hakuna mchezo. Na sisi wa Meru hatuna vita na mtu yoyote. Twasema kwamba tupendane, tusikizane, tuwe kitu kimoja. Mwaka wa 1960s waliongoza nchi hii ni Wakikuyu miaka 15, Mzee Jomo Kenyatta, wakaleta maji, mabarabara, mashule, mahospitali, kila kitu walifanya kwao miaka 15. Ikachukuliwa tena na Mwai Kibaki miaka 10, kwa Wakikuyu tu, wakaweka maji, mabarabara, mahospitali, mashule, kila kitu kwao. Ikachukuliwa tena na Uhuru Kenyatta miaka 10, wakafanya the same, the same. Ikachukuliwa na Gachagua, mkoloni mwa Afrika ngozi nyeusi, miaka 2, mkabila namba 1, akachukua miaka 2. Kipindi ya miaka 2, akiulizwa Athimba ajui, Andone ajui, Akena ajui, Mutuati ajui, Mikinduri ajui, Akena ajui, Igoji ajui, Kibirichia ajui, akaenda kwa Mpuru ajui. Ndivyo mimi nasema ya kwamba wakati ndio huu umefika. Wakati ndio huu wa bendera ya Meru inuke. Eti ya kwamba William Samoei Ruto akiingia State House 2032, kwa sababu Mungu amenionyesha mwaka akiingia 2027, sorry, mwaka wa 2032, rais wa kwanza, 2032, rais wa kwanza atakuwa Mmeru, Professor Kithure. Na hatupembelezani, na hatupembelezi punda mteremko, tunaiachilia inateremka, wakati wa kupanda tunaipembeleza. Bukwenda buu, butikwenda? Bukwenda buu? Bukwenda buu? Kwa hivyo sisi hatuna vita na mtu yoyote. Hatuna vita na mtu yoyote.